Embrace Your Darkness in the Rabbit Hole, hosted by Soft Life Dizo, the God, Askofu Papa Baiko, and Mama Kanisa Ka Mom Karembo.
Welcome to Back to Embrace the Darkness in the motherfucking rabbit hole, bana. Hey, hapa mi nakuambia kumechemka, inakaa ni kama jiko ya Mswahili.
It's genje, it's noma.
Harusi nimeelewa kwa nini harusi inakuanga siku 7. Jamaa apata confidence ya kuambia bibi huyu ni bibi wa pili.
Wait, wanafanyanga siku 7. We, inakuwa 7. I thought inakuanga ya Wahindi ndio siku 7.
Hata wanaendanga wiki. Bro, nitamwambia aje? Nitamwambia aje?
Nishaoa. Nishaoa. Unajua sasa hata siwezi fanya kitu, nishamuoa.
Alafu unajua ni sherehe bana, bibi yake anamtafuta lakini hampati. Ako tu within the people huko mpaka siku ya 7 ndio ako. Unajua sasa si umeshaona mpaka at 6 days this thing is official.
We must finalize this.
Bro.
In fact, character developments mingi zinakuwaga ni mabibi wana. Mimi hata sikuwa najua ameoa, mimi napigiwa simu wako kwa harusi.
Na najua Sultan lazima arudi home kukula. Still all smooth is coming up.
Lakini
Eh? Ah, bro.
Happy wife, happy life.
mpaka unasikia anaadvisiwa na his supporters. Ati ukioa huyo mwingine usikule huko kwingine.
Bana. Bana.
Kwani ni lazima?
As, bro, you know even the most interesting thing, as in you got married to someone else. As in, bro, mbona hey, unajiweka kwa shida tu ukiona. As in,
Mbona nyinyi hamuoni progress, mnaona ni shida?
Ah, ni shida.
it's a problem.
No.
Hakuna progress hapo.
Why can't you see a progress?
It will have been progress.
Progress is you talking to your wife.
Bas. Yeah, we are. It will have been progress if everybody knew what was happening.
But who is everybody? You don't.
Your wife.
Everything inaenda na stages.
Ah, taksha.
You guys, nyi mnakimbiza hii syllabus.
Unataka kusema your wife is not everybody.
You guys mnakimbiza hii syllabus.
Why you pissing Davy, man?
Wewe tuambie relationship yako na Soli na Kibe ni gani?
Why you pissing Davy?
Nini?
Hii yenu inakaa iko more intimate hii.
Bana. Mimi nawaambia hapa, this is my assumption of this scenario yenye Sultan yuko. Kitu moja mimi najua na Sultan, one, he does not think fast.
Ouch.
Not fast as in
Haraka.
I see, I act and then think later.
F A.
nasema actually haraka.
He does not think haraka.
Oh, not fast, yeah.
Afikiriangi haraka.
F I R F A S.
Si ya kufikiria wa kwanza. So kitu mimi naona hapa ilifanyika.
Unasema nafikiriaga kama dem venye Karembo anasema leader.
Pole pole, anaingisha love, anaingisha emotion pale kidogo.
Oh, si ulisema unataka.
Alafu
Love affairs.
Ati unasema?
ana form decision. So me, I think this is what happened. Juu mi naona watu wamemsupport and I'm like, nah, these are not the people who are supporting
I don't need support.
Ah, bro,
you.
But Soli is more,
you need.
He's mature. He knows.
Exactly.
you know,
Mimi nakuambia exactly.
Soli is monogamous.
I know he's monogamous. He's well articulated.
That's what you think.
No.
Soli ni mtu
It's my
Na, mbona sasa
anafikirianga.
reality.
ona, now see, what did we say about that generation of yours? Mna backstabiana tu live.
Ndio nakuambia
We didn't even, unasikia ati, am I sure? How would I know?
Soli
And I met him the other day.
Okay, fine.
is a thinker.
Yeah, your thinker collected nini.
Amefikiria hii kitu, lakini the only opinion aliambia Sultan, we fanya kama unataka.
Lakini also same ujis
Kumaanisha two things happened here. Huyu dem alikuwa wa hiyo clique, lakini Sultan ndio amebaki na yeye.
gado.
So wacheni niwapatie story.
Yes.
Sasa kuna mzee mmoja alikaa chini na bibi yake wakasema wanataka kuuza shamba. Wakakubaliana wauze shamba. Sasa akasema tukishauza hiyo shamba nataka kuchukua hiyo pesa ninunue ng'ombe na hiyo pesa. Wakakubaliana. Alafu mzee akasema hiyo ng'ombe ikizaa nataka kuchukua maziwa nikauze.
Because
Bibi akasema hapana, hiyo maziwa ni ya niitangwa kifaranga ama ni ya ndama.
Niandama.
nyandama.
Mzee akasema hapana, maziwa mimi nitauza. Bibi akasema hapana.
Haina shida.
Na wakaanza vita, wakapigana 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 mpaka wazee wakaitwa. Wazee wakaitwa, kuitwa wakakuja wakasikiza hiyo kesi, wakasikiza hiyo kesi. Wakawauliza, iko wapi hiyo ng'ombe? Hao watu wanauana
Lakini ng'ombe hakuna.
Ng'ombe bado
juu ya ng'ombe hata haijanunuliwa.
hata shamba haijauzwa.
Sasa Ali ile siku atakuja na bibi hivi atuoneshe ndio hii.
Tumeitwa tuende tukae na wazee, ndio tutachukulia kitu
Hiyo ndio siku nataka kupigana.
Ni serious.
seriously. Lakini sahii hatuwezi anza kuuana kwa sababu ya nini?
Ah, nimekupata sasa. Mnasema nyinyi
Usinaona?
Sasa nyinyi unataka kumalizana hapa kwa spaces.
mshajua Sultan ni mtu wa jaba.
Mi lazima nimmalize.
No, ni mtu wa jaba.
Sawa basi.
Mimi Sultan akiniletea story hivi online. And I think kuna time nilikuwa nikiambia hata Mariam, hata I think Sultan was there. Anything said online is public. Bro, usiwahi kuja tu useme sijui you are vulnerable online. Bro, if you are vulnerable online, ni receipt unatupatia.
Exit, yeah.
We kaa tu kwa mamako.
Exit left.
Yes. Anything you bring online, that is a public thing. We are going
Analyze it.
to break it down.
Scrutinize it.
Venye tu inafaa.
Scrutinize.
Kwa ufupi, hiyo ni mashida ya kujiletea.
Hiyo ni mashida amejiletea. Juu sisi tunashangaa mbona bibi ajui. Mi in fact nataka hadi ni post kwa status.
Somebody might be
Niko, I am happy for Sultan and his wife. They are adding another woman.
Unasikia ni kama there is gatekeeping.
Ibikie bibi.
Hashtag kwanza hata ni mtag hapo.
Heri wewe unataka kuweka status.
Hashtag ibikie bibi.
Mimi nilikuwa nimepangia siku moja Sultan.
Kwao.
Huyu ataniwekea special day, atachambua story yote tunazungumza na ataniuliza permission.
One special day.
Ya amepangia special day na amenunua baby oil.
Unajua Baiko siku zote anaulizaga permission. I'm asking you permission.
Sultan, are you ready for this? Yes. Do your worst. Thank you.
Mimi nitabaki hapo nikicheka tu. Sasa watu ndo wanakuwaga kwa ma feelings.
But no.
Mimi sina ma feelings.
But wacha nikuulize swali.
But Sultan unakuwaga kwa ma feelings.
Lakini hii by kesho. Na maybe sinaga feelings mimi.
Sijui kwa nini unapenda sema tu you've learned to navigate without the feelings online, but ulianza na feelings mingi sana.
Control, yeah. That's true.
Alafu
When you rub me the wrong way.
mimi nangoja hiyo siku nani ataingia. Mimi hiyo siku nataka nichokore.
Mimi by kesho nafikiri hata information bibi atakuwa amepata kesho.
Wewe hutaki kuona harusi?
Nitakuwa nishamwambia.
Harusi gani?
Tukafanya reporting live.
Mimi kwanza nataka kujua siku Sultan aliacha kulala na bibi yake.
Lazima.
I know, sexless marriage.
No, no, no. Maybe they're having sex, but they don't sleep in the same room.
Me, I love sex. Mazee, me, I love sex more than
Oh.
But
anything else.
Oh.
you don't sleep in the same room.
Oh.
We sleep in the same bedroom.
Upstairs, downstairs.
Uongo.
Unajua umepreempt swali yangu juu nilikuwa nataka kuuliza Sultan.
Hawezi kuwa unalala room.
What do you mean hatulali room moja?
Hii yenye yuko ni love sex ama marriage?
Hii 3 AM unaamka ukisifu wasichana na matiti mtu hapa. Hii mlikuwa room moja.
Umekutana na Sultan hiyo masaa? Mimi nilikuwa nafikiria anaota.
Risiti ziko.
Nilikuwa nafikiria anaota buda.
Usingizi ukiwa umeisha.
Mimi nilikuwa nafikiria anaota.
Oh.
But then do you know what I know, what I think Sultan does hiyo masaa?
Usingizi.
Anasema ameenda kuswali. Si anaenda downstairs. Amemaliza maombi. I don't know how long it takes. Alafu anaketi pale kwa kiti. Kwa space. Oh, nitamumunya, sijui nitafanya, sijui tuende, sijui atamu, sijui tuende wapi.
Imagine.
I'm like, God damn.
Unajua venye nitakufanyia.
Leo kwanza nilimshika akisema story ya I don't know, there's a style inaitwa Scorpion ama Scorpion King.
Tena alinishika. Helicopter.
Hiyo ni gani tena hiyo?
I'm like, ask him.
Ati Scorpion.
Bro, Sultan always goes.
Na ikanipeleka back to a point when he used to call himself a Scorpion King.
Scorpion sasa inafanya nini?
You ask him.
Scorpion ni gani? Unajua kidole yake.
I was in
Mimi nadhani nyinyi mabeshte hamja.
Si ni yeye hadi anajitanga Scorpion King.
Mimi nakushow Sultan ndo aliachiwa ile lawama yote.
Sidanganyani kwa sababu it was
Huku kwa spaces. Kwa spaces ishapatiwa majina wewe wacha.
ilikuwa space ya Thick Bay.
Sultan sasa anaonyeshwa vitu hajawahi ona.
Kuna time wakati walikuwa anapelekana mbio na Baiko, alikuwa anajiita Scorpion King Sultan anga sijui mazo majina zote.
Huyu lazima nimuone.
Scorpion King ni gani hiyo tena?
King Balozi bwana. Imekuwa paka Scorpion King.
Sultan lakini jaribu.
Sultan alilipa mtu waingie tu kuvuruga tu.
Imagine.
Kuvuruga.
Chaos.
Alilipa mwanamke mpaka akampatia script, akamwambia wewe enda akaseme sijui alienda akashika sijui fan.
Bro,
Kuna sex style ya
akazunguka
Akazungushwa.
kushika fan, alafu sasa dem tu anazunguka kwa
mpaka akaweka picha za x-ray bana. Tuko ala.
mpaka tunatumiwa picha.
Ala.
Ndio nikwambie, yani he goes to the lens to act.
Yeah.
And then unasema tumuache tu, ati tukue tungoje
Performance. How?
Hawezi acha Sultan.
ng'ombe.
How?
Yeah.
You mean that was acting?
It was acting.
Hebu kwanza explain to us your scorpion ulikuwa unasema leo.
Ati mtu anashikilia fan.
'Cause
Anateremshwa tu pole pole.
Fan unajua ni kuzungusha na
Sasa anazungushwa.
Ona vile unashangaza wenzako.
Nani Soli? Soli.
We, mtu wa kuchonga nini?
Oh. Soli hajui vitu mingi about
Ah, mimi hebu kwanza hebu sema what you were saying earlier today about now that we are still even talking about sex.
Sultan ni performer ka fucking.
At what scorpion style is that? Ati inafanywaje? Mtu mzee ka yeye ako na styles.
What do you mean mzee? What do you mean mzee?
No.
Mimi nimekaa na generations.
Mzee ni wewe.
I take it back.
I'm up to date. Whatever you guys know, I know.
Mi kutoka nisikie.
Si hatujui Scorpion wewe, wacha kutuwekea ma style nika hatujui
Me, I don't know. Me, I don't know. Sijui scorpion.
Mi hata
Mimi sijui.
Scorpion.
Mi kutoka nisikie Sultan nilirogwa juu ya dem, nikasema fuck this man, this is an OG. Hey, acha kupigia story. Kwani wewe ni rafiki yake aje?
Wewe ni rafiki mgani wewe? Mimi nawaambia nyinyi.
Bana.
See, we have better things to talk about.
Better things gani na
Sisi we have better things to do with Soli.
Huyu jamaa alirogwa.
What other better things are these that you
We are in business where you have better things. Vitu mingi sana si ya udaku.
Huyu jamaa alirogwa.
Kelele mingi mnapenda kupiga nyote wa Gen X, hakuna business mnafanya nyinyi.
Kichwa ikaangalia nyuma juu ya msichana. Alirogwa kichwa ikaangalia nyuma juu ya msichana.
Nilifuta hii shingo hii. Nilirogwa. Hapana. Sasa hiyo ishatupiwa.
Umepakuliwa.
Nishapitupiwa.
I think Scorpion, basi Scorpion Sultan anasema ni ile uligongwa kisigino ile.
Buda
Hiyo ndio unaita Scorpion, eh?
Unalala unapiga karibu umalize, usijue umewekwa hivi. Ile, ala, mtoto amesema anataka kuja kisigino na huku na huku unapigwa matako. Tap! Unasikia kitu kinapiga kwa kichwa, inapigwa tap! Kila kitu inapotea.
Oneni vile mnacheka.
Waambie unajua
I
Karembo lan, Karembo
Na
so
lan.
mimi nina
ngoja, so
Stop,
experience
nile isi no, okay, sawa
stop, stop saying men
hii
sawa.
are giving you
kisigino
So ni okay.
quickies, sijui 1 minute man. You just don't know how to hit.
So it's the heel pressing at the back of the
hizi inapigwa hapa katika edge before siko
anakuspank na miguu.
okay.
matako, juu ya matako.
Just above where you have those mnaitanga dimples za huku nyuma.
Before the kidney. Yeah, hizi hapo kwa dimple hapo.
Okay.
Sasa anaekelea hapo vidole.
Hapana, hizi heels unapigwa nazo.
Miguu hizi za nyuma.
Zinawekwa hapo.
Kama farasi.
Unagongwa.
Unapigwa lock.
Unajua ukigongwa it's the most sensitive part in your body. It's where ndio hizo veins za spinal cord zinashikana. Hiyo sharpness inakuja mpaka kwa kichwa.
Buda hapo ni pressure ametoa yote.
Ah, guy.
Na
Scorpion.
Buda mimi sitakudanganya.
alikuwa ni Mkamba.
Hata mimi ningekuwa Sultan ningeoa dem niambie bibi yangu.
Mimi nina bad experience. Nina bad experience na Wakamba.
Unakuja Ukambani
Ndio nasema Sultan, hata mimi ningekuwa yeye ningeoa msichana na nisiambie bibi yangu.
Hey, nina bad experience na Wakamba. Hey, hapana.
Sideni phone yako.
Bro, ningekuwa yeye ningeoa tu dem na nisiambie bibi yangu. Na kuelewa kabisa.
Those were many years ago.
sucked out his soul.
Hiyo.
Na imagine unatoa pressure hujawahi toa kwa maisha yako.
Nilisikia ka pain kingine sijawahi sikia.
Ndio maana ukublaka hapo ilichomeka.
Hiyo ni ile ya kushinda wakikneel down. Wacha hizo.
Damu ilikuja mpaka hapa.
Hiyo.
Sultan si mzee. We si mzee bro.
Kila kitu. Ilitoka kila kitu.
Medulla oblongata hadi ilitoka bro.
Akitoka hapo ni nakuoa kesho.
Mpaka stem cells.
Hiyo nilipoteza kila kitu. Nilianza fresh.
But unakumbuka tukiongea about this conversation about sasa hapo ndo kwenye story ya body count ilitokea. About msee anaenda kwa body count anauliza aje dem body count. Niko nawaambia italingana na kenye unataka. Kuna ule msee ameelewa job yake, unaona kama vile Sultan anasema kuna mtu wa scope.
Hiyo haizi pata kwa vajo.
Bro, anatoa wapi?
Basi anawavajo.
Hiyo unajua hiyo utapata kwa vajo hii.
But
So
Ndio mimi nasema aje.
mimi sasa mimi naenda kuwa mwalimu. Everything that she's going to know is going to be through me.
Oh, unaenda kumfundisha ngono.
Mimi naenda kumfundisha from the day one.
na sio ni kazi mingi.
Si kazi mingi, but you remember these girls have been trained.
Si kazi mingi kwake.
No, they've been trained.
Wamesema nakufia hapo.
Ha?
Hawa wameshafundishwa.
Na wewe uko dildo pale enough.
Bro, mtu anasimamisha fan.
Bro,
Mpaka fan unajua fan inakimbia na speed inakaa aje wewe.
Soli, unasikia intentions za hiyo harusi kweli?
Unasikia fan ikifanya hivi.
Sorry hata yuko huko.
Sasa mmenielewa sasa. Mimi nawaambia
Hizo viatu ni kubwa.
mimi nimeonea Devu huruma. Mimi toka nione Sultana ma wako in one. Unakumbuka hiyo siku producer?
Pale 18 Sultan
Na si walikuwa na DMK huko.
wanajuana na watch na security. Bouncer. Yaani mpaka venye huyo bouncer anaongelesha Sultan uko like maybe something has happened here.
We amepita.
Vile hiyo ongelesha
Auongelesha ni kawaida.
Si kawaida, si ile venye wewe unaweza ingia security uambiwe wewe, unajua hapa wakubali hizo opens lakini juu ni wewe.
Ama hata kuongeleshangi wanakuanga like wanangoja leta tuangalie hizo.
Mimi sikuwa najua hao mademu ongea. Cause full time unajua mimi nikiingia si ni wanaume.
Hata mimi haongeangi.
Unafriziwa na wanaume kama umepita.
Lakini ameongea na Sultan.
Hawa mademu hata ongeangi, anakuambia wako hivi kwa bag.
Mpaka akamuita jina.
Wanipiga Xbox.
Na hawakumuita Sultan, walimuita ni
King Scorpion.
Walimapono.
Chiapo.
Chiapo, anaitaga Chiapo.
Chiapo.
Anaitaga ali.
Niko hey, watchman.
Si King Scorpion.
Si watchman, those are bodyguards.
Ticking stop. So si huko ndiko mlipatana na Ke?
Ocha wanaitwaga watchman.
Security. Security.
Ocha tu ni watchman.
Bouncers.
Ni same.
Sawa, yote sawa.
Ameunga.
Yeah.
Si ndio?
Dem.
Dem ni si hata ni mnono, ni ameunga.
Weida.
Sasa Sultan anagonga vitu kaa hizo buda.
Sigongi, those are friends. You just need to know how to talk to women.
Oh.
Me by the I na relate so easily.
Lakini umeshindwa kuongelesha bibi.
Bibi.
Ongelesha nani?
Kwambia bibi anaoa.
Hata by kesho atashapata information. Nitakuwa nishamueleza. Because at the rate is going, atapata information very soon. So it's better
Mwambie na mapema.
nijue mbivu na mbichi mapema.
So unaenda kumwambia hii ni performance ama unamwambia lakini
Yeah. Wewe usijali, hiyo mimi nitajua vipi.
Hiyo ni shida yake sahi.
I know how to sweet talk. She's my person.
if you knew that you would have done it kitambo.
Venye utasema ni wewe.
No, I didn't. I needed to get courage. I need courage. I needed to.
At least Michael na nani wamekupe courage.
Sasa ungetuambia, unaona uliambia hawa wakashindwa kukupatia courage. Mimi niliwaambia nyinyi ma Gen X ni mavinudhi tu nyinyi wote.
Watu waelewi ndoa wanakupea courage bana. Man-made solutions na natural solutions.
No, there are things which will work on themselves. There are things you don't push. You let them work them naturally.
Sultan the
No, Sultan, once you introduce something, then you have to push.
Unajua sasa shida niko nayo.
If it is something natural, then yeah, it works on itself.
Shida ile iko pia hata on the other side bado utakuwa na shida.
Gani?
Hey.
I thought you are mature when ndio unaenda kuintroduce kila kitu kule.
Huyu msichana, remember my first girl, the woman I was supposed to marry?
Yule alamu yule.
Na yule Mombasa tu bado.
Si ni yule mlienda yule restaurant?
Ule wa restaurant or something. Jesus.
Anamuita auntie.
Ah.
Of course hiyo inaweza make sense akimuita auntie, as in she's 20.
Anyway, huku mwoa, that's of
Pengine hata ni mtoto wake.
Ni mtoto wa brother yake.
Huyu ulikuwa.
Late brother.
So wait, Sultan.
No, bado hujaambiwa dem bado unaoa nisi yake.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza, ngoja ni la.
Nini sijaambia?
Sultan, unasema your friend who gave you this girl, handball alikupatia, was you are actually the wife to be.
Not my friend.
Huyo sister ya basis.
Sister yao mkubwa sasa.
Ndio nauliza nie best ya sister yako.
So you're still in contact with the family of the wife you were to marry.
Yes. See, they are family friends.
She's the one who gave you this niece.
Wakaona wasikuache tu uzeeke bure, wakupe sasa.
No, she's the one who gave you the niece.
No, she's not the one. Once akijua, hajajua na akija na by then nasikia kuna rumors kuwa ni kama ameshajua tayari.
Hausikia jamsho.
Kwa sababu of late she doesn't call me.
Rumors zimetoka wapi?
Yeah.
Sultan anapenda. I think anafaa tu. Take time.
Nyie hamuelewi. Sultan,
Baiko, mumeshika hiyo.
Mimi hata nimezone out
nyinyi ngoja.
Mumeshika hiyo. So this lady
kwenye Sultan ameingia sasa eleweki.
Nyinyi hamuelewi.
is a niece of his first girlfriend alikuwa anataka kuoa
Sultan ni kama kitunguu.
Ati?
and she does not know.
Sultan ni kama kitunguu. Yuko na tu malayers mingi tu.
Kitunguu ni better.
Unatoa layer moja kuna layer ingine.
Unalia ukilia.
Wewe ndio unaenda ukilia.
Ukiendelea,
Unajua
hata tuja. Oh God.
unaanza kutoa Sultan, unaanza kupata akona mahali, akona garlic, mahali akona carrot. Jamaa.
No, mimi nilikuwa fikiria tunatugali.
Unajua kuna ile yenye kuna ile kitu yenye unasemaga hii ni cliff. Sisi wote tunajua hii ni cliff, tunaijua bana, ukifika hapo utadunda. Mimi sidhani ka Sultan uonaga hiyo. Sultan.
Sultan akona sifo na naona hii ni clip na bado anaruka akiwa nayo.
Twende, twende.
Sasa nimeshaji analogy zote hizi.
Hauja bro.
Nimeshafanya.
Hauja.
I know it is going to bring a lot of
I think you just love you love friction.
Friction. Lakini hiyo ndio unapenda hiyo. That's what gets you off.
You love chaos.
That's what gets you off.
I think you love chaos.
It's about my life. No, it's not, I don't love. Oh, I love peace.
Why then have you not told her?
Who?
See the auntie. The what?
How?
Why should she tell the auntie?
Why?
Oh, by the way, wacha niache nini?
Sultan, nilikuambianga why did you get married?
Wacha niache kujilimit. Mama yake ndiye alifanywa ati get married.
Why did I get married?
Eh.
I was in love.
No, vile mimi nilikudescribia why you got married.
Wachana hiyo, I think I was saved from my community. Because nitaharibu wasichana wenyewe.
Because of your libido.
I was going to, because of my libido, I was going to destroy my village.
Your libido was going to endanger the whole society. Yes.
No, it was not. That is your.
Akasema mtu.
And you know, you made it mpaka watu wengine wameshika as the truth.
Si ni ukweli?
Basi ni ukweli.
No, it's not.
Mi sikuwa najua by the way ukifika 50 bado mnaweza kuwa na libido hivi. As in, kwani hamwezi tulia nyinyi?
Yeah.
Buddha, his libido would endanger his own
Si libido.
Kadinya, libido is danger.
society. But
Si umesikia helicopter?
Unajua ile story ile ya yule jogoo ameletwa kwa farm. Amekulana amekulana mpaka bana farmer wake amempata sasa ana dedi, ameshukuru Mungu.
Buddha.
Kuendea huyo jogoo na hebu toka hapo unashtua hiyo mwewe.
Hiyo ndio nimengoja.
Ah, guys. Ah, Dizo.
Ndio huyo.
Buddha.
Oh, sorry.
Hiyo ndio Sultan sasa huyo.
Unajua Sultan angekuwa kwa shamba, angekuwa mnyama. Huyu mtu I'm very sure right now angekuwa amecastratiwa. Kuna time nilikuwa naweka nguruwe.
Reason.
Buda, nguruwe zikion heat zinakuanga nuisance. A fucking nuisance. Bro, hiyo kitu inaweza na mpaka ijue kufungua mlango yenye umefunga hivi na koji. Imeshajua kufungua iende kwa mabeaches bana.
Kabisa.
Imeshajua inaweza kula hii padlock for a few days, irasti, ingoe.
Ndingoe.
Ingie upande ingine.
Because of the teeth, yeah.
Buda, mi nakwambia tulikuwa tumeseparate nguruwe na kawall, alafu sasa tumepanga na mbao huku kwingine juu. Ilikuja ikabomoa mbao, karuka hiyo side ingine. Kakula zote, nikalala huko. Sasa asubuhi unakaa mnatafuta nguruwe uioni. Kumbe iko kwa mabiches.
Ilikuwa imechoka. Hata isingerudi.
Niko like, bra, nishamaliza shughuli yangu bana.
Ilikuwa imechoka.
Na venye shughuli zao zinakuwaga intense.
Achi.
Huko usiku kitu
You kwa kelele.
Bro, tukatoa hapo tukaifungia kwa nyumba ya mawe. Tukapata imekula chini. Karudi. Huyu jamaa Buda, hiyo ndio nakwambia Sultan yuko
Mbona mna define Sultan, bro? Mi Sultan, acha tu nisikudanganye by the way. Wewe ndo ulikuja ukanionyesha yenyewe kumbe bado kuna hopes at 50. Mi as in sijakaa around watu wako na inja yako.
bra.
Walai tena. Sijui.
This coming from somebody una expect akuwe na njaa.
Na si scarcity. Na si
Eh? That's
It's not scarcity.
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 Bro, mimi nashangaa hii kitu ya huyu mtu.
Unajua unaweza kuona unadhani bibi yako amezeeka kumbe ni wewe ulimchosha tu.
You know, sometimes it can be a hobby.
Ah.
Kukulana.
Ah.
Kuna personality ya sex.
Bro, if sex is a hobby for you, then you are lost.
Jesus.
Wait, wait, Nympho is for a woman.
Oni anafanana na Egonga.
Huh?
Akawa na Ebonga.
By the way, kunako ka
Nympho is a woman or a man?
I do it for pleasure, but it's a hobby.
resemblance.
It has been a hobby.
Ni ukoo wake ndio
Wait, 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 wait.
How is sex
uko hivyo.
How is sex a hobby?
a hobby?
The way you can have a hobby of playing tennis.
So you are addicted to sex.
So,
No, it's a hobby. I love doing it. When I do it, I perfect
so could it be the reason why wife one hata hataki mambo?
Hobby lobby.
Like probably wonder maybe
Nyinyi achana na hao
Amemchokesha.
amemchokesha.
watu wako na mauchungu kwa sababu hawana hobbies. Hawana mahobi. Wakujaga unaona kwa mtandao wamekasirika.
Siku hizi Mbona unaongea mbaya wewe mzee?
Siku hizi addiction inaitwa hobby.
Wamekasirika.
Ah, badala libido ya nani iende hivi.
Chill.
Inaenda tu, inaenda tu.
Unajua kuna hizi ma studies zinasema mayouth wengi siku hizi testosterone iko chini sana. I think hiyo ndio shida.
Niambie saizi.
I think pia I think saizi people have better things to do than just see women as just sex.
No, let me be honest. Saizi umpatie Ronaldo, ile Ronaldo mzee mpira. Mwambie afunge bao. Do you think I can he still
Aya,
Yes, he can.
control?
anaweza.
Atafunga.
Muscle memory.
Simple.
But juu anafanya
But
Because that's a hobby.
So
Because that's a hobby. That's what he
I wonder.
wewe si ati una mbao juu unataka
loves doing.
Oh my God.
kumbao. Your nervous system is so addicted to mbao. Yani wewe tu mtu yote ukiona hivi unadhani tu lazima umkule.
Swali yangu ni simple. Ni kama zenyu hazina masomo, right?
Bro, as we are moving with intention, I think
Wana struggle na testosterone.
Easy, easy.
All this baldness naona hapa.
Mi
Wameshazoea, wanataka kutumia drugs, wanataka kutumia mokombero, wanataka kutumia.
In fact, wacha nikwambie, wacha tu nikwambie, siku hizi
It's unfortunate. It's unfortunate.
young guys, fortunately, they know their value more than our generation and most, most, most than your generation. You think ukiwa na mwanamke you need to perform. This younger generation, no. So see, it has nothing to do with the testosterone. The younger generation has learned how to convert that sexual energy to something else.
Oh.
There's nothing else. They are fucking everywhere. Kwa car park, kwa toilet.
Bra, huwezi sema there's nothing else na here you are.
They have no respect of.
Mbona wafanye nini? Kwani ni porn wanaenda kuact?
Ah, sawa tu.
Si ni wewe unatumia lube ni nini wewe?
You're still not getting.
And the other day we were having
Ni sex watu wanaenda ku have sex.
Sasa hao watoto watakuwa wanaambia watoto wao, "When we were growing up there were dinosaurs zilikuwa zinatukula."
Ni sex watu wanaenda ku have sex, si ndio?
No, but you see, this is the same conversation we had the other time with these tukiwa huko. You need to make a woman wait before you even think of penetration.
Why? Kwani that woman doesn't understand her assignment?
You see, now that's the problem with you guys. You need to woo. You see, that's an act.
Let me tell you, Sultan, let me tell you.
You see, that's an act. An act has a rehearsal.
Right now in this day and era, you see, in your day, you needed to woo a woman because she was not built to be for sex.
Rice. Yes.
She was just built.
Who said what?
In your day, so ngoja nimalize.
You're so feminine.
No, kazi ilikuwa kuzaa, hakuwa wa sex.
Kazi ilikuwa kuza, haikuwa sex. Even the culture was
I don't know which generation you're talking about.
Yenyu.
demonizing whores.
Yetu.
Yes.
No.
There was no sex. It was supposed to purpose ilikuwa kuzaa.
Sultan, the culture was demonizing whores. It wasn't encouraging women to be at your kuwa tu available ukulwe.
Millennials ndio wamekuja ku have sex hata zaidi.
Ni siku hizi ndio hiyo kitu is normalized.
Shida ya hii generation, mnadhani muli invent sex.
Okay,
Imekuwa tu kutoka kitambo.
wacheni ni land, wacha ni land soli. Juu clearly hata muelewi chenye nawaambia.
Yeah.
In today's day and era, ukue ati umeleta dem na huyo dem hayuko wet, lazima ummake wet. Imagine it's a turn off. Because how are you not ready and I am ready? Then this is not a mutual thing.
True.
Na ujue sisi ni watu we've been raised to communicate.
No, there, me I agree with you.
So why are you not communicating?
Why are you not communicating? Yani wewe unataka ndio mimi sasa nianze drrrr, drrrr, eh.
Bana. Hysteria.
Kwani unafikiria nani wanatumia?
Kwanza siku hizi mpaka unapata hadi kwanza madem sasa hawa marika zetu hawa na wengine wazee. Dem anaanza kujitetea ndio akuwekea kugeuze dildo ya Energizer. By the way, you know I take long.
Come.
I'm those guys who take long to come. Eh.
Anakwambia hivyo ndio nini ifanyike
Mbona ukukam kabla
Si ndio ndume we ujue pale iko kazi.
sasa? Iko kazi ni kupasua mawe.
ni kujituma.
Kujituma.
Nahitaji kuwa sultan.
So anakupiga reverse psychology.
Anakupiga reverse psychology, unaenda pale sasa inabidi buda sasa uko na tension.
Umeanza kula ma blue pill ukiwa kijana mdogo.
Unaanza kufikiria Sultan alisema lazima nimuongeleshe kwanza nimshikeshike.
Bana. A real man is the one who talks to women.
Sa unapaswa usikize, give her an empathetic ear, usikize, umwambie, pole. Sasa utafanya nini sasa? Utafanya
Bro, saizi everything is based on alignment.
Hey, mko na mambo.
Hizo vitu za kuseduce a woman ziliisha.
Hazijaisha bwana. How will they?
Bra, ziliisha.
Wooing a woman will never change.
Hazijaisha.
It has always been there.
Hazijaisha.
Oh, it's changing, bra.
It will always be there. And women love being sweet talked. Ask any woman. No woman wants to be.
So do you think right now you can just walk yourself and
Let me tell you why that is flawed and that is a narrative that mnataka kuwekea watu wa kwetu mavinudhia. That's why nyi mlikuwa mavinudhia.
No.
Wait. If wooing a woman or women loved that, then bad boys would have not been winning. Bad boys were not wooing women's, bruh.
Bro, mse existence tu yake ni
So me
it makes no, it
Niko tu wewe jilete.
okay, so what I agree with you is that in our time we grew up with a lot of bad information.
actually makes a lot of sense, by the way.
Hayo information was bad. Ni ile tu naambiwa na makazin zako, mtu akwambie kitu hata hajaifanya kitu, yani anataka sasa wewe uende ukajaribu ndio
Ni wewe ndo ukafanya XYZ.
alafu umpatie feedback.
kuja uambie.
Correct.
It's true, yeah.
Holy fucking
Hakukuwa internet, hakukuwa nini, eh?
But you us, we were convinced because of the songs. Look At the songs we were listening to.
Yeah, those simp songs.
But ni ngoma.
Look at the operas, the movie, the TV series, the programs, show.
Simp songs bwana. Hizo vitu zote zilituprogram in the wrong way.
Those were programming.
Haya.
Walikuwa wameonyesha soft
So
That's why a lot of us are
sex.
ulisikiza hii wimbo ya sexual seduction,
losing.
Sexual Healing.
like sexual healing, Marvin Gaye.
Yeah, Marvin Gaye.
Marvin Gaye alikuwa anajulikana for what?
That song actually.
Hakuwa gay.
Marvin Gaye alipigwa na bibi yake. Alikuwa anapigwa na bibi yake.
I don't know about
At the moment alikuwa anatoa hiyo ngoma, alikuwa amepigwa mpaka amefukuzwa home, hana kitu.
So me, wacha niwaambie, as we grew up with very bad information. That one me siwezi defend. And some of us had to correct that much later. So unakuta umegrow up na bad information. Even when you get into marriage, unakuta sasa your marriage is not working because of the bad information you got.
They're still using the same information. But both of you came with the same information.
So Mulifa, what did you do to correct it for the marriage to continue on?
See, you unlearn and you relearn.
Okay.
Yes.
Lakini mbona sasa
So, and it's for both willing.
Ni Sultan ndio hataki kulearn na kurelearn.
No, you see,
So it's for both willing, for the both parties to be willing to unlearn, relearn, and all that.
no, you see, you cannot force someone to learn nini if something is working for them.
No, I'm saying, like, for example, where that bad information didn't work, it's for both parties to be like, yeah, you work, we need to do something different here.
Yeah. Yes. No, you see, it was not working for the men. For the women, they were okay. Mukikuwa simp tu si wanawatoanisha na nini. You will just worship the ground she walks on, nini. And they said they're okay. Yeah.
Mm-hmm.
But it is when the men are like, yes, you're doing all these things, but she's not attracted to you. Yeah. Because you're just being a simp, yani, ya nini. So for those who realized that there's a problem, then they decided, let's try and learn. And in fact, that's where now these red pill things came from. Guys now started learning and they're like, hey, okay. They started exchanging information.
This is not a must.
Huh?
Like they started seeing like this is not a must.
Yes.
Si lazima ikuwe hivi.
Yeah, ilianza kwanza with the pickup artists, and the pickup artists figured out a way to... Actually, it started with... A lot of people don't understand. Eh? Watu wanaona hii like the manosphere, the red pill, ni kama kitu ilianza tu juzi. It started a long time. It actually started with the men's rights activists. So after feminism brought the women's rights, nini, nini, then they renegotiated the social contract. And then now things started not working for men. So men are like, hey, okay, all this information we grew up being fed is not working. Yeah. We are being divorced left, right, center. Marriage is not working. A lot of things are not working. So the men decided, the way the women went and demanded their rights, the men decided, even us now will go and publicize and tuseme, oh, there are issues we need addressed, nini, nini. But they were just coming off as bitches. They're like, you guys are men, yani, you can't come here and start telling us, oh, things are not working. So it did not work. So when it did not work, a certain group of people realized now, the younger generation at that time, now that's our generation, the Gen X, realized, hey, okay, this thing is not working and there's no way we can change the system. So let's hack the system. So now you had those pickup artists. So these guys figured out a way now how to pick up chicks and just benefit from the system, as flawed as it was. But after some time, people caught on to it. And also these people now grew up. They realized life can't just be about sex. Yeah. So now from there, now you started having those things like men going their own way, MGTOW and many, but there were others before men going their own ways. There was IBMO, there were many others. Eh? There were quite a number of them. Men said, hey, okay, this thing is not working. We can't be hoes here. Let's just do our own thing. So it is when men decided to go their own way, that is when now people started paying attention. Because they realized, Allah, the men have left. Ni kama mko kwa negotiating table. And
Is this what you are saying when you are saying
Na huku Sultan ulikuwa wapi watu waki
ati nani? Eh?
Sultan alikuwa wapi bana?
Sultan bado haja.
Sultan,
There's a group ambao, there's a group ambao,
Nimekwambia fikiria pole pole. Haja make a decision.
Beko kwao ni wapi?
no, there's a group who didn't want to change the system.
Beko kwa mjinga.
They were comfortable with the system the way it was.
So him was in the comfort group.
They felt that if the system is changing, They looked these people as outcasts. They were going against the waves. And we were losing touch with the women we wanted, because now women became too masculine because they started working. They started earning their own money. They could not take orders from us because everything they remember by then, women were depending solely to men. So whatever men used to say, whatever men used to provide, they were ready to take it. But immediately when we started taking our daughters to school, they started earning their own money. They realized now we don't need men anymore. And now the empowerment of female came in after they went to, what do you call this? This hii maendeleo ya wanawake when it started. Yeah. Now when women became now too powerful, then men realized now we are losing this battle. What is the best thing to do? Now let's shame the women. Because now women came back as being stronger, and we could see our mothers who were in maendeleo ya wanawake, they were trying to create income for themselves. So they were not only solely depending on men. So men could not shout and make command as the way they used to do it before, because women had the power of spending, they had the power to take care of their own kids. So the ones who felt oppressed, they left the marriage. They went to sit by themselves. Now, the society was judging them, but to them it didn't matter anymore because the community has all formed, because my mother was one of the members of Maendeleo Wanawake. So women became too strong for men. So men had to find a way of joining together to try to rekindle whatever they had lost, because now they were losing their power.
But sasa hapo Sultan, mi naona mko na makosa moja kubwa sana. Ni watu hamku adapt.
Hatuku adapt. It was too late. So the only, I think,
It was never too late.
Ai, too late na wewe ndio huyu hapa hivi Mr.
no, we laid behind.
Sasa uko 23, Mr.
Scorpion.
Scorpion.
Scorpion King.
Mr. Scorpion unasema too late.
No, I'm saying by then it was too late for them because
Hey!
I thought ushaenda kurekindle to save the battle.
they woke up very late.
That's why you need to go back home and rekindle.
They woke up very late. No, they woke up very late. When all the
So hujaamka, what
How late, Sultan?
Nani?
are so your
Me, I was
How late?
way of, no, your way of resolving.
comfortable. Me, I was one of the group who do you want?
You
Who do you want the system to change? Because they still wanted to be seen.
So you have woken up late.
ow.
I did not wake up. I'm still in my sleep. I'm still comfortable.
No wonder that, no, yep.
And you want to go add another young girl
Yes, yep.
in your sleep.
But I woke.
I'm still, and I'm going to still use the same formula I used before to woo women to my side. Simping, giving them good life.
But these are the, this but where you're going to win that battle ni where your first love alikuwa.
Make
My goodness, how are you winning? Na hata ajui.
Sultan, I'm telling you,
Sultan, in fact, acha huyu mtoto wa 23. Huyu bado uwezani.
No,
Hata
Enda mwenye ako 19.
utammaliza.
Huyo 23 hautawezana naye kiakili hata.
So
anakupeleka mbio.
Atakupeleka mbio huyo.
you see, like,
Mimi namsupport.
huyu ni traditional
Huh?
Mi namsupport.
kabisa kabisa.
Mi na support Sultan. Wenda kwa hiyo 23.
Me hapo hapo.
Wenda, me I'm supporting you.
Mi nasema tafuta salasa.
Next year ni mi na wewe.
I don't need support. I don't need.
So you see, that transition, eh? It's like women just change their values, like what they valued.
Pole pole.
Unajua, they changed their values, they changed the way they moved. So it, of course, it affected the whole of society as it was then. So there are two things. It's like opening Pandora's box. Once you open it, you can't put it back.
You can't close it, yes.
You can't close it. Eh? So either you adapt or you become obsolete. Or kama you are comfortable with your spouse, muishi tu the rest of your days tu, mumalize tu nyi wawili hivo,
Hivyo.
Exactly.
si ndio?
Yeah. Because unaona kwenye nashindwa na Sultan, hao ndio wameempower these young ladies that they have taken them to school, wamewafikisha huko kwenye wameanza kuaccess vitu kama hizi maendeleo za wanawake.
But
So why are you now wondering what happened? See, you are the one who happened.
Ameendea traditional na dota wake si traditional.
Bana, that's it traditional. Sasa unataka kwanza command tena msichana anacommandika
Hey.
Kwanza una imagine
kutoka wapi?
She was brought up to be a wife.
muyang
But she's gone to school.
Standard 8.
Wewe!
Master.
Master.
Allah.
Why?
Buda, acha nikwambie kitu moja unafanya Sultan.
Why? Hebu ngoja, hold up before Baiko endelee. Ati amesema huyo demu amesoma di?
Class 8.
Hey guys, naweza exit left.
Alaji, alaji, alaji.
Naweza exit left.
Ukiexit unatuacha hapa na unatuacha na Sultan peke yetu.
Ah, nasikia ni kani 20 kwa suicide nijirushe hapa.
Sultan, utaletea msichana freedom hajawahi ona.
Shwop.
But ndio inafaa.
Na ndio si ndio naenda hapo.
Ndio inafaa.
Lakini hiyo freedom itawaka against Sultan.
Itakuwa short lived.
No, I'm telling you.
So unaona kama huyo wa Sultan amelewa kuwa wife.
Bra, sawa.
Lakini wale wako soko sahii hawajalewa kuwa wives.
Na ndio nasema aje.
Yeah?
Trained to be a wife.
Unaona Sultan is not a traditional man. Let's not forget that.
Why is he not a traditional man?
Bro, you've already taken your daughters to school, right?
Sultan si traditional naye.
You have already merged with the modern world. Kwenye sisi watu unasikia kunajua kuna rights za wasichana. The first thing you said is utai kuambia wife juu atarally watoto wako atarally watoto wake against you, si ndio? That is not being traditional. You are considering these people's reactions and feelings. You're not traditional anymore.
As a human being, as a father, as a leader.
As a human being you should have told your wife, wewe, wacha kwenda kwa as a human being.
Na mimi ngoja, mimi mbona hii kitu nimekwambia mimi by Monday all information itakuwa iko nje, hakuna kitu itakuwa kuficha.
What do you mean? Aungetuambia si as a human being unataka kwanza kuleta stories za humanity.
Yes, the humanity has to be there.
You should have gone to your wife before going to kwa kina Soli.
This is another piece.
That is humanity.
Wonderful.
Because your wife hasn't done anything wrong to you.
No, you don't. No, you don't do that.
You haven't done anything wrong to your wife.
Like, hata I make sense why you need.
I mean, you're not cheating.
You're not cheating, bruh.
And that's the reason.
Like, as in, you are at an age whereby you can afford another woman, right?
Yeah.
True.
Then what?
You just said.
Na kuna reasons enough that why we should be with another woman.
Your wife can't give birth. Again, maybe she's no longer flexible. Na kuna hiyo scorpion ya haizi fanya.
Hiyo kawaida hiyo.
Bibi yako anajua libido yako?
Ah, lini?
Hajui aje. Hajui aje. Eh?
We.
Kufa dereva, kufa conductor.
Hey.
Wamezoea tu style ya kifo cha mende.
Wenda, mimi hata logic bro, bibi yangu anajua mimi ni mtu wa Scorpion.
Mimi nakwambia.
Miguu haifiki saa hii. As in, where does she think I'm getting this Scorpion from?
Arthritis does not allow this thing.
Mkono imekwama hapa.
Hata ilishazima. Menopause ilishazima hiyo kitu.
Lazima kuja na wrench.
We, leo si nimesikia kitu mpya, sijui scorpion. Eish.
Yes. Today is that day.
Hata mimi bwana sasa maybe I should.
Imeshika you
Soliendo kasema umekuwa ukidanganywa. Kaa uambie bibi.
Soli mnakumbuka tukiongea kuhusu that spiritual.
Sasa fikiria huyu mtu anajua chenye anafanya.
Wewe ni scorpion.
Now there you go. Scorpion ndo ilimshikisha hiyo spiritual whatever.
Ih.
Though you were talking about that.
Wewe alichapo hivi pap pap kila kitu ikatoka.
Kitu kila kitu ikapotea, bro.
Ikareset.
Eh?
Chukua funguo zangu.
Alikuwa ukiona Sultan alikuwa amekauka hapo.
Stima.
Nakwambia alitoka hapo akasema anataka kuoa.
Ukadhani amepigwa na stima.
Sahi actually he's looking for that kind of feeling again.
And it was a Kamba Sultan, ya?
Considering.
He's chasing the dragon.
Yeah, he's chasing a dragon because the...
Eh? Ah, wewe mwenye alikugonga scorpion huyo. Mkamba.
Now I have a question, because you said yourself this is for you is a hobby. So if the wife has not been functioning, has mechanical problems, have you been surviving?
Mechanical problems hiyo.
Naiangalia tu kaa gari. Nakaa kama ile Bedford and Morris, lazima ukanyangia
Ah,
There's
several times.
nimeona.
a Swahili word I like. Inaitwa mtukutu. Yaani mtu kutu.
Kutu.
Yaani a rusty person. Eh?
Mtu kutu rais huyu hapa.
Sasa unaenda unaambia wewe wacha kuwa mtukutu.
Mama amekuwa mtukutu. Sasa ndio ninauliza hobby amekuwa akifanyia wapi?
Alafu si kwa mabouncer wewe.
Amekuwa akifanyia spaces.
Alafu na unajua uangalie
Helicopter.
Spaces ni consultant. Si unajua nafanya consultancy.
Consultancy ya
wapi?
Spaces.
sexology.
Matters of the heart. Watu wako na problem atani DM, we'll have conversation, we'll meet.
The beauty of growing older is that you learn to accept your limitations. Mimi zangu nimekubali.
Imagine Soli amefika mahali amejitikia.
Mimi nimekubali limitation. Kuna vitu siwezi jaribu na hii miaka.
We una hobby?
Usipige.
Soli una hobby?
Na unajua Sultan ni mzee kuliko Soli.
Ndio nauliza Soli ana hobby.
Na mbali sana.
Unajua sasa ndio Soli ana realize ni rafiki ya mtu sex ni hobby.
Urafiki wetu haina nini.
Ni kama kujua best yako ni pornstar.
Lakini
Buda, umekuwa ukitubaia Taylor.
Nakwambia Egonga anafaa kujua,
Na unajua Sultan ako hivyo bila Sultan doesn't drink.
hii vitu ingine hata
Ana performance.
na mnafaa mjue kitu ingine. Egonga anafaa wa compete pale.
ukikutana na kajenzi kanakufanyia vitu unakaangalia unakuuliza what's wrong with you? Nini mbaya na wewe?
Kwani umeshikwa na kifafa?
Na sasa amekuitisha tu round 2.
Hey, hey.
Unasema whisky dick ya Sultan ni maji.
Bro, bana.
No, chai.
Jamaa ni chai na maji by the way. Sultan lakini man,
Ala.
I never
Chuma ya zamani bana, ilikuwa chuma ya zamani.
Ndio Scorpion.
Hapa, ish.
Hebu Sultan, ndio Scorpion hapa.
but
Ah.
Ama si hiyo?
Eish, hiyo ni gani?
Hata mimi ningetaka Scorpion bwana.
Ah, sasa hata si atu
I have to see that one.
I will have a Scorpion.
producer, hebu weka hii upande nione.
Hiyo ni gani tena?
Hata wewe unaweza taka Scorpion.
Hiyo wife na angefanya.
Ah,
Wife wake.
Lakini najua Diesel ataweza kujaribu.
mbona mko hivi?
Hiyo tungeenda mazi. Amina, mimi niko kwa hiyo age.
Stand like tuone.
Mimi niko kwa age I can actually experiment.
Umetuma kwa group.
Unaweza hiyo, unaweza jaribu.
Mimi naweza jistretch. Sultan, najua wewe kuna places huwezi shika.
Wait, hizo uko sure unaweza stretch? Touch your toes.
Oh yeah.
Touch. Ah.
What do you mean?
Hawezi touch mgongo ushakunja kutana na Giriama huko amemkunja kunja kabisa huko.
Ati. Huyo anani mdigo.
Mimi nangoja ile siku Diesel atapatana na
Bado.
Hata
Mdigo.
Upatwe na mdigo kwanza.
soon utakuta Diesel akija achuchumaa hivi.
I think atafanywa hiyo kitu ya Sultan.
Hata huko Giriama ana mambo mengi huko.
Ngojeni kwanza. Ngojeni, nipelekeni polepole. Umesema nianze na Mdigo.
Mdigo.
Anza na Mdigo.
Msiharakishe syllabus.
Alafu enda kwa Mgiriama.
Anza na Mkamba kwanza.
Ah, huko ni Wadigo.
Wacha nianze kwanza. Mnaleta watu wengi.
Huko ni Wadigo.
Focus ni Digo.
Mdogo mdogo.
Mdigo.
Polepole tu, wacheni nianze na Mdigo.
Mdigo tu.
Mmesema pale nitarudi ninyenyekee.
Hapa kuna experience.
Utakuja unachuchumaa. Yaani mguu mmoja ushiki vizuri chini.
Stori za jaba hapa.
Dizo ile siku atapatana na Mdigo vizuri, mtakuwa mnampigia simu anachukua, anasema Dizo mwenyewe anachukua simu, anaambia hakuna mtu kama huyo anaishi hapa.
Mteja nambari iliyopiga.
Naitwa Mwambili.
But let me tell you, if na hii musema, if I ever get someone who makes me obsessed because of sex, ah man, I'll protect that pussy as fuck.
Bra.
No lie. I will literally protect it. Hiyo siwezi danganya. But on the flip side, hakuwezi kuwa.
Utaenda uyoe.
Sasa wewe kwani aje sasa? Wewe ni nini hiyo?
Ukute ni ka 20, ngoja ukute ni ka 21 unaenda kupropose ka Sultan pale.
Hadi naweza piga magoti.
Ai ai ai.
Unajua kuna vitu zingine, let me say Karembo, eh? Living on the moment is about living in the moment. Bana, ka umeanguka hiyo moment, anguka.
Anguka na
Kutana
Anguka, ukiamka, amka.
na wasichana wamefundishwa how to take care of a man. Hao wako sawa.
Mbona?
I think nafaa niende course niishi 6 months.
Hujakutana nao, hujakutana nao.
Sultan, I think Kenya inafanyikanga.
The first woman I met who I was supposed to marry, ile vitu alinionyesha.
Upate zote ule kuna mari virgins.
Kuna moja ushekutana naye
Not huyu, the other one.
Si ndio nasema anti yake?
Eh.
So kwa hiyo family nikiuliza tu swali by the way.
Asha sample anti.
Hakuna. Ni hapo tu, hiyo bao moja tu, hiyo bao moja tu.
Unajua?
The mother was top.
Ni hao wawili yani.
Her mother was very protective on her
So
So ulimconvince aje?
daughters. No,
kwa hiyo family
Si mama yuko.
mama hayuko, ashafariki.
Mama me left group, so that's why there was now the sneak point of beste ya sister yake.
Let me, my sister ke.
Who's the sister? Is it the sister to this chick nearly introduced or something?
Mi ningependa kujua mama alikufa aje.
I don't even know.
ni mkabila gani?
Warabu
Na anti yake mkubwa ni yeye Sultan alikuwa anataka kuwa back in the day, kaambiwa no.
hii aliko uko na support.
Mi ningetaka kujua huyo mama alikufa aje. Hiyo ningependa huyo mama alikufa aje, Sultan?
hata high blood pressure tu.
Ulikuwa karibu?
Yeah?
Ni vile Sultan alikuwa ameingia hiyo family bwana.
Angekuwa alishapita na yeye pia.
Scorpion.
Mazee Scorpion.
Tapata pressure.
Rudisha tu jina Scorpion.
Mi mali imefika hata sasa siamini wa Sultan.
As in, uamini kuna kijana barubaru in the age of almost anagonga hivi.
At 60 years bado ana mbao hivi.
Hobby. Wewe hata unaifanya ile ya si ulikuwa umekaa mtu kunani? Umenat.
Lakini mayouth siku hizi bwana.
Nyinyi mmechapa
Sisi by the way, sisi we no longer focus on sex like that.
ukombero. Mkombero.
Bro, sex si kitu kubwa ati venye tulikuwa tunafikiria.
Hakuna nini. Mnakuwa na tamaa tu, mko na tamaa lakini hamuna hiyo energy.
Si
Si tamaa.
hatuna hata tamaa, hatuna hata tamaa,
Kwani ni nini energy extra tuna leakage?
Kwetu tumeichukulia kama natural process sasa.
hatuna. Nyinyi ndio mko na hiyo tamaa. Sisi by the way, sex kwetu, we were exposed to sex at a very early age.
That's the problem.
It's not a
No,
It's not a
problem.
you were
problem.
You're not
It's not.
exposed at an early age.
enjoying because that's an enjoyment session.
No.
But who said we are not enjoying?
That is a relief session. It's a therapy session.
For who?
At that moment we
Sultan.
For most of the men,
have enjoyed it.
For what?
that's how you, for stress, for masculinity.
Therapy for where? No, inafaa kuwa post-nut clarity, that's
Sultan,
Lakini
it.
sex in
You're only thinking of just
every aspect is a distraction.
Sex in every aspect is a distraction.
No, it's a reliever.
No.
It is.
Dizo, hiyo statement yako inge make sense.
Watu bado, angalia, people are spending money to acquire sex.
For as long as there's, for as long as,
Na ndio
again, I repeat, sex in every aspect is a distraction.
People,
Now, if you can't secure your distraction, it explains your approach towards distractions. It has nothing to do with your generation na nini na nini. In your same same generation, there are men who are not fuckery like you.
Hata mashine hazifanyi kazi.
Unajua
Ama hata kazi inafanya tu, but they no longer view sex.
Inafanya lakini it's an okay.
mimi
Please,
look at this, look at this,
nakwambia
usichape na moja.
Diesel, look at this.
Hazifanyi, enda ukacheze nazo.
Look at this. If you're saying sex is not
So leo umesema kuchokoze.
Aende akacheze nazo. Anasema hazifanyi.
alalishe.
Sisemi ati hazifanyi kazi kihobi.
Alafu kuja utuambie.
No, hazifanyi kazi hobby like, but hey, mazee.
But si Karembo, you've been with Rika ya Sultan.
hormones zenu ziko juu.
Please.
You told us your oldest was 63.
Si ulituambia?
No, guy. Hey, haikuwa 60.
Alituambia 63.
You see, but they no.
It was
Ana nini?
No.
Haezi sema.
It was 50.
73.
No, it was actually early 50.
Anachoma,
No, it was an early 50, and at the time,
Early 50. And that how was the treatment compared to the younger generation?
definitely, these guys have nothing on those guys.
He knew how to handle, they take your time,
Big time.
so the sex was good, eh?
they make you smile, they take
No,
He's talking about
care.
the sex was just
the sex.
Average, maybe.
not average. It was just there. It was just,
Si ile ya kunini.
it was old school.
But what came before that?
Si ile ya wear and tear.
Si wear and tear.
Yeah.
But sasa umesikia wasi wa wear and tear. So umesikia hata wasai they're not doing
Ah, destroyers.
Hao ni
it.
Ah, si ni destroyers
madestroyer.
Sahi wanaenda kudiscover huku nyuma huku vikwa mabattle.
wewe.
So
Hiyo tu ndio ina nini.
But that's the thing.
hiyo ndio inabamba.
Battles.
Nyinyi sasa hapo ndio kwenye I think hatuelewani. Unaona sisi
Nyinyi.
Nyinyi mnataka kwenda extreme.
wote
No, mimi mjua ameona different side.
You're excited with the extremes.
Nyinyi mnaongea from your as nyinyi watu waku.
ndio nasema wewe naweza kugroup na kina Sultan.
Mzee.
So
Wewe unajua yako ilikuwa mzee kabisa.
Kwa sababu ngoja,
Hapana. You did a fossil, but unataka kumake ni kama huku hapo. No, you all have done fossil.
kwa sababu uko na experience na wazee.
Asiwait land wewe.
ati fossils.
Uko na experience na wazee.
Aya amekula fossil pia chana sisi.
Uko na experience na wazee.
Veteran.
Eh?
Eh?
Sasa makosa yenye iko
Senior citizen.
Eh.
ndio nilikuwa naambia kina Sultan. Unaona hiyo statement yako inge make sense kwa Sultan if you are talking to an ordinary man. But remember this is the same person bana amekwambia sex ni hobby kwake.
Extra ordinary.
Now him securing, bro, anaenda pale akitoka stress yake yote anaipeleka kwa hobby. Wengine wakicheza golf, Sultan anaenda pale piga scorpion.
Huh?
Si ndio?
I need to see it, bro.
Na sasa mnamlaumu.
Hatumlaumu.
He's done his 10,000 hours.
Hatumlaumu.
He is good. Hata najua Sultan akona smartwatch.
Eh.
Flight
Ina count strokes.
amefanya 10,000.
Stroke ni step.
Ati?
Yeah. Ah, hii yake haina steps.
Una sweat ni wera.
Buda.
Yake tu ni calories zinapanda.
Bwana, inachoma tu calories.
Eh. Na yuko stationary.
10,000. Hata si 10,000 strokes, 10,000.
Bana. Now sasa
Kutoka hapo naangalia heart rate kwanza.
Eh?
Niko sure Sultan unakuanga na bibi machine karibu.
Sex is your calorie bana.
Buda. Na sasa
Calorie
But
kwenye mnakosea ni kwenye nyinyi mna view sex kama something, how do we, something of value.
Guys, you can't do this.
Like a big thing.
Yes.
It is a big thing.
No, to you.
To me, it's a big thing.
yes.
And that's where I'm going.
Don't say sex is a big thing.
Yeah, that's where I'm going.
Say sex to you is a big thing.
To you, sex is a big thing.
Yes.
Yeah, it is a big thing.
Yes.
Exactly. Na sasa hapa na ndio tusijakata tukasema that's why it's a hobby to you.
Because I know what it does to me.
Yeah, that's why you
Yes.
As in, bro,
are addicted to it.
No, I'm not addicted. It's a hobby.
Okay.
kama vile Cristiano
Addiction and hobby, they are two different things.
hakuna. Ni kama vile Cristiano amejua kupiga free kick.
Alafu kiki inaendelea. Calorie burner.
Anapiga ball free kick inakaa inaingia kwa net. Buda, huyu jamaa amejua kupigisha kidole yake kona inaguza ile kitu bila kutoa suruali.
You see now, no, you see, this conversation we were having, na Diesel.
Sasa ngoja ngoja kidogo, acha nikufikishe hapo. Makosa yenu kuna value, lakini kwako hakuna value.
Wapi hakuna pale?
Kwako hakuna value.
Si ndio hiyo sasa?
Value kwako ni bro, ni mwage hapa, lakini vile nitamwaga.
Si habari ya You make satisfaction guarantee.
Exactly.
That's the most important.
Wewe kwako ndio hiyo. But
You have to look for the G spots.
sasa hiyo ni wewe.
Eh? You have
Kwani ni mingi aje?
Niliwaambia ile story ya missiles mkaona kama ni jokes.
Basi nini? Enda ucheze cheze na nini?
Nicheze na wazee.
Ah, nakuchafua tu.
Ah.
Hata ngoja, ataku-audit.
Ah, ah.
Atakwambia ni ngapi?
Ndio hiyo. Akwambia unaweza ama uwezi.
Eh?
Sasa ikifika ni kwa sasa hii generation nyingine, sex haina hiyo value.
Haina hiyo value.
Sex is more about, bro, at that moment what can we do?
You come
Unaona? It's just a natural process like any other. Because nyinyi mmetuonyesha pia it's nothing. Because remember this bana, nyinyi ndio mlituambia mnaoa juu ya sex. Hata Korani yenu imesema hivyo, to avoid immorality. But nakutana na baba yangu akitoka lodging.
immorality, yeah.
So this sex was nothing. So hata mimi nikienda kwa sex, I do not attach the same same value you attached.
No, we attach the sex for personality.
Which personality?
The ego you are talking about.
How her beauty. Yeah, because now it's a ego. Because I wouldn't be seen with any other woman.
That's for you, it's the ego.
Now that's you.
Any.
But Dizo told you yours is more of ego.
So the presentation is very important.
But that's you.
Well, that's me. That's what I'm saying. Our time presentation was the most important thing. We used to dress for everything.
Na ndio sasa
Dressed for going out, dressing for going to date. Every occasion has its own dressing code.
na ndio saa hii nakuambia hakuna hiyo attachment ya sex to anything.
Why? Because presentation matters a lot.
Not even no, because there's bra, si unataka sex?
Yeah.
Kuja kwangu 9.
You see, that's the problem.
Unataka sex? As in, what else do you want?
How is that a problem, Sultan? How is that a problem?
Hatujakuja kuoana, hatujakuja relation. Unataka sex, kuja kwangu 9.
That's now wooing. You're taking her out, you're taking her to a movie, you're taking her to dinner.
Why? And the girl
Why?
They are
told
She has
not.
you,
already told you
You see, no, then
the girl told you she wants sex.
whatever she wanted.
yeah.
Why? Why?
Ameshakwambia.
You see, go, you know, she knows that you know that you want her. But now you are going the long route.
Why?
We have not gone we have gone the shortest route.
No, you're going kissing, holding hands.
Do you want sex?
You don't go to park.
No, you are the one who's going through the long route.
Have you ever gone to, have you taken a chick to a park?
To do
Why would I go there?
Holding hands.
what in a park?
Have you done a window shopping holding hands?
To do what? Why?
Have you taken her to a dinner?
Why?
By
Why?
Why? Why?
the dressing. What do you mean, why?
If kama ni no, if it's only for the sex, we don't need to do all those things.
Ukienda kwa Inange ku have sex na mapoko, unawapelekanga date?
That's a different thing. That's a different thing. You're going for one thing. You're just going to do.
No, but this our generation pale imefika,
But
No, are you getting my point, please?
if it's about sex, Sultan,
Sorry.
Wacha nisikia.
Sultan, if it's about
Soli ati, are you getting his point?
Mi nitasema hivi, in a world where everyone is a hoe, pimp principles apply.
Backhand slap lazima. Bro, to the highest bidder.
Sorry, I think ako high sahi on milk na chai.
Sultan hataki kukubali.
No, but you see, my system worked.
Okay.
My system.
Sultan, wacha niseme hivi.
Yeah.
Hizo vitu tulifanya, lakini siku hizi mazee game ime,
Haiko.
Hey.
yani it's just a different reality.
Si lazima, imagine.
Ati the park.
It's actually more of, it's more transactional.
Let's hold hands.
If your satisfaction could hold hands, in the end of the day, you must, you, I mean, kila mtu anatoka hapo amebenefit.
Sultan anatembea kwa park kama amembao bana.
Yani
There is no na hold hands for what?
Tumehold hands.
Na ni sex, nataka tu nisikie utamu hiyo story ishe.
Sultan, yani generation ya wanawake wenye, sikiza, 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 Sultan,
Ah, we are not.
In fact, we are avoiding so much.
Tushajua how to place it. But then he was right.
Sultan, sikiza.
Sex tunajua pale wakati tunataka kutumia.
The generation ya wale wanawake ungesema sasa wanahitaji, yani unaweza wapatia hiyo treatment, hiyo ratio ya wanawake imepungua sana siku hizi. They are a minority.
Yes. They should be protected.
Sasa hawa wasichana wa siku hizi ukiwafanyia hivyo, they think there's something wrong with you.
What wamefundishwa from their mothers, they are manipulators. They are manipulators. A man
Dem nakwambia,
wants to have it by buying it. A woman wants to give you, and she's also going to enjoy by earning.
Yeah. One thing.
You see, now that's manipulation. Because both of you are going to enjoy.
No, it's just no.
but it's a game of
See manipulation, we are clear about it.
There's nothing clear about it. You are given free.
No, Sultan,
You are given a cunt and a dick free of charge. Why am I charging?
Why?
Why am I charging and why am I paying for it?
let me tell you. Sultan, let me tell you who destroys this whole game.
Pana.
It is you.
No.
Kwa sababu unaona, and I'm trying to explain to you. Sisi, wewe unasema sisi no, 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 ngoja
Okay, we were buying in such a way. Our system.
Kwani wababa alitoka wapi hiyo age zenyu?
wacha nikupeleke hapo. Unaona, wewe unasema ati we have to woo and what not ni nini. Mimi nakuambia sex is just a natural process. Tushaitikia. It's nothing big.
There's nothing big about
But wewe juu si natural process kwako. Umeenda pale umepata dema kwa wet na hujamuongelesha. You're like, shit, what the fuck is happening?
Huu ni malaya.
Huyu ni malaya bro.
Milaya kabisa.
Alafu anapewa na huyu dem anafanyiwa scorpion anachanganyikiwa. Anaanza kuambia msichana unataka gari. Sasa, wewe ndio umeharibu kwa sababu huyu msichana already sasa anaanza kuona bra.
If you only did that.
Kwani hii
Yeah.
Okay.
kitu unaweza
Anachafulia soko.
If you are
Eh.
bana.
satisfied, if you are satisfied,
Kwani wababa walianzaje?
Demi namaanisha sasa hata next time akikuja hakui wet.
that's what is called gifting.
Bana, unanipea nini?
Fanya zile venye ulifanya kwanza.
Wewe unanifanya hakuna.
Unamwambia demu akitoka pitia pitia lube kwa chemist.
So
Ni wewe umefanya hivyo.
Rubbish, nothing.
Ni wewe Sultan.
I've not done it.
It is you.
No, when she comes now, you are cooking her dinner.
Sasa wewe umeenda pale
You are playing soft music.
Okay, wait.
You are playing soft music.
I have a question, Sultan.
You.
Sultan, sole ngoja niwaulize. Mbona unafanya hizo vitu? Are you going to marry them?
Sultan,
No, are you marrying that person?
hao mademu wa siku hizi watadhani unataka kuwaua.
So mbona unanifanyia hizo vitu zote?
bana.
Am I dating a gangster?
Si hivyo, dating is ndio nakwambia there is no dating.
Am I meeting a gangster? Because that's a gangster.
Dating for what? Ni tuende unipeleke club, buy mzinga tukunywe, tukutoka hapo tushashika assignment.
Mimi
Ali, wacha nikwambie.
Gonga hiyo kitu watu wakiendanga home.
Let me tell you something someone told me.
What's this?
nishaiona Gen Z wakienda kushikana mikono nikasikia nimeulizwa uko sawa.
Yeah? Unajua mi nilikuwa siasa.
Bruh.
Kuna mtu aliniambia kuna watu wa mbao, kuna watu wa 50,
Are you drunk?
Kuna waso.
kuna watu wa so, kuna watu wa thao. Sasa unataka kubeba kila mtu kama wa thao.
Bana.
Eh?
Imagine.
Ana standardize
Sasa
Because I'll go for my class.
wote.
I won't go for any Tom, Dick and Harry.
Eh, mtoto wa class 8.
We una class.
Yes.
We una class.
Mtoto wa class 8.
What do you mean I don't have a class?
You don't have a class.
Oh.
Class yako ni thao. Lakini sasa hiyo thao haijui mtu yote.
Bouncer.
Unapea soja thao,
We mtu yoyote anapewa thao.
Wote.
unapea polisi thao, unapea mtu wa jeshi thao.
Imagine.
Me, I don't